Na mtazamaji wa P-HAKI TV, na kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa cha uchambuzi wa tungo za Injili ama mziki mtakatifu. Jina langu ni Rita Ambrose na leo tumetembelea parokia ya Watakatifu Wote Kiluvya ambao wana jambo lao siku ya tarehe 31. Sasa ili kuweza kufahamu hayo mengi zaidi kuhusiana na jambo hilo, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekudokeza hapo awali, tupo kwenye parokia ya Watakatifu Wote Kiluvya, na kama mnavyoona wametukaribisha siku hii ya leo kwa ajili ya kuzungumzia kitu kikubwa ambacho kinatarajia kufanyika siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 31. Jambo hilo kubwa ni uzinduzi wa albamu ya kwaya ya shirikisho kutoka hapa parokia ya Watakatifu Wote Kiluvya, ambayo itakuwa imebeba nyimbo mbalimbali, nyimbo nzuri kutoka kwa watunzi wazuri kabisa. Ili kuweza kufahamu hayo mambo yote, tutakutana na wenyeji wetu ambao watatuelekeza siku hiyo kutakuwa na nini, siku hiyo itaanza kufanyika vitu gani, au wataanza kufanya saa ngapi tukio hilo. Basi hayo mengi tutayafahamu kupitia kwa wenyeji wetu ambao tutakuwa nao. Lakini ni siku kabambe, wanahitaji ushiriki wako wewe muumini wa parokia Watakatifu Wote na mtu yoyote, mdau yoyote ambaye uko sehemu za mbali, basi unakaribishwa hapa. Hii ni parokia ambayo ipo katika jimbo kuu la Dar es Salaam na wanakukaribisha sana. Basi katika tukio hilo tuungane nao pamoja katika kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine. Na kukaribisha sana sana sana. Na mtazamaji, na hili ndilo kanisa la Watakatifu Wote Kiluvya, na nimekutana na mwenyeji wangu hapa. Nitaomba ajitambulishe ili watazamaji waweze kukufahamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Kwa majina naitwa Michael Bartolomayo Saidia na ninatokea parokia ya Watakatifu Wote Kiluvya hapa mahali tulipo.
Sawa, na tungependa kufahamu sasa kuhusu siku kabambe ya uzinduzi wa albamu yenu ya kwaya ya shirikisho itafanyika siku gani?
Na uzinduzi rasmi wa albamu yetu utafanyika Dominika ijayo tarehe 31 mwezi huu wa 7, na itafanyika kuanzia misa ya kwanza. Misa ya kwanza inaanza kwa saa 12:30 na kuendelea.
Na baada ya hapo ndio shughuli za uzinduzi zinaendelea.
Ndiyo.
Sasa kwa mtu ambaye pengine yuko nje ya parokia hii ya Watakatifu Wote Kiluvya anahitaji kuja kushiriki kwenye siku hiyo, unaweza ukampa maelekezo gani namna ya kufika hapa?
Na kwa wale ambao watakuwa wanatokea upande huu wa Kibaha, ukitoka Kibaha kituo cha kushuka ni Kiluvya Gogoni. Ukishashuka Gogoni usivuke barabara, ni upande huu huu, unaweza ukachukua pikipiki kakuleta mpaka hapa kanisani. Kwa wale ambao watakuwa wanatokea upande wa mjini, kituo pia ni hicho hicho Kiluvya Gogoni. Ukishashuka Gogoni utavuka upande wa pili, utachukua pikipiki au utatembea tu, kwa sababu ni hatua chache kutoka Morogoro Road mpaka hapa kanisani, hamna umbali sana.
Sawa, mimi mwalimu hapa amenitonya kwamba kutakuwa na nyimbo nzuri kali kutoka kwa watunzi mbalimbali. Ningependa kujua hata watunzi kadhaa tu ambao watakuwepo kwenye hiyo album.
Na albamu yetu kwa kweli ni nzuri sana, na ninakuomba mtazamaji usipange kukosa. Ukikosa utakuwa umekosa vitu vingi. Na watunzi tunao wazuri, tunaye mwalimu Venant Mabula ana wimbo wake unasema na ahimidiwe, lakini pia tunao mababa wa kiroho, tunaye Father Amedius Kauki ana wimbo wake, lakini pia tunaye paroko msaidizi wa parokia hii ya Watakatifu Wote Father Justus Rugei Mukamo ambaye wimbo wake ndio umebeba jina la albamu hii ambayo tunakwenda kuizindua Dominika ijayo.
Sawa, na jina la albamu hiyo ni Kuishi Kwangu ni Kristo kama sikosei. Na siku hiyo nadhani kutakuwa na mambo mengi. Sasa ningependa kufahamu mmejipangaje kuhusiana na siku hiyo ya uzinduzi.
Na tumejipanga vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Tupo na wageni mbalimbali tumewaalika, lakini pia tumealika na kwaya nzuri majirani watakuja kutuunga mkono siku hiyo. Napenda niwaalike ndugu zangu wote watazamaji wa PTV, mkaribie siku hiyo.
Naam, nadhani umesikia kutoka kwa mwenyeji wetu hapa, mwalimu kiongozi wa hiyo kwaya ya shirikisho, anawaalika sana msikose kuja kuona vitu vizuri, kuja kusikiliza nyimbo nzuri ambazo wamewaandalia. Albamu imebeba nyimbo ngapi?
Albamu yetu imebeba nyimbo 10.
Sawa, ndani ya hizo nyimbo 10 natumaini kwamba kuna nyimbo ambazo utazisikiliza zitakubariki na zitakutoa hapo ulipo, ama sio mwalimu?
Ndio mtazamaji.
Basi nikukaribishe sana mtazamaji wa P-HAKI TV kuja kuhudhuria hiyo siku ya tarehe 31 ambayo itakuwa Jumapili ijayo, misa ya kwanza saa 12:30 asubuhi, na baada ya hapo mambo mengine yataendelea na tutaweza kusikiliza nyimbo zote nzuri ambazo walimu hao wamekaa kwa muda mrefu pamoja na wanakwaya wao wakatuandalia. Na kukaribisha sana siku hiyo, na naomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa P-HAKI TV. Jina langu ni Rita Ambrose, tuendelee kuungana pamoja. Na mwalimu, umetueleza kwamba nyimbo zenu albamu yenu itakuwa imebeba nyimbo 10. Sasa unaweza ukatutajia hizo nyimbo 10 ambazo zipo kwenye album?
Na nimesema nyimbo zetu zipo 10 na ni kweli zipo 10. Wimbo wetu wa kwanza unaitwa Tuna Hazina Hii. Tuna Hazina Hii ndio ambayo ametunga Father Amedius Kauki. Lakini wimbo wa pili unasema ni Bwana Asema. Bwana Asema mtunzi wake ni Michael Saidia. Wimbo wa tatu ni Karama Yangu. Karama Yangu ametunga Dr. Baguma, una mahazi ya Kihaya ndani yake. Lakini wimbo wa nne ni Kuishi Kwangu ni Kristo. Kuishi Kwangu ni Kristo ndio wimbo ambao umebeba jina la album. Wimbo wa tano unaitwa Na Ahimidiwe Bwana. Na Ahimidiwe Bwana ni utunzi wake Mwalimu Venant Mabula. Wimbo wa sita Mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu ndani yake utaona kuna wakati ule wana wa Israeli wanavuka kutoka bahari ya Shamu kwenda Babeli. Kwa hiyo utunzi wake huu ni Dr. Baguma. Wimbo wa sita, wimbo wa saba Mungu yu katika kao lake takatifu, utunzi wake Mutashambara. Wimbo wa nane Yesu ninakuabudu. Wimbo huu ni wa kuabudu Ekaristi Takatifu, utunzi wake kama nilivyosema Katani. Wimbo wa tisa Bwana amejaa huruma, utunzi wake Mwalimu Albert Novat. Na wimbo wa 10 ni wimbo wa Salamu Mama Yetu, wimbo wa kumsifu mama yetu Bikira Maria.
Yaani mpaka hapo mwalimu, album ipo kamili. Kwa sababu gani? Kuna nyimbo za Mama Maria, kuna nyimbo za kuabudu, kuna nyimbo humo za tamaduni. Watu tutacheza nyimbo za tamaduni, na kuna nyimbo zile ambazo za kutia moyo, kuishi kwangu ni Kristo, si ndio? Kwa hatutegemei mtu jamani ukakosa kuja kuisikiliza hiyo album na kuondoka na CD yako, si ndio? Kutakuwa na siku hiyo kabisa mtakuwa mnauza na CD.
Ndiyo kabisa, flash zipo na CD zipo.
Sawa, ili kufahamu yote hayo kuja kusikiliza hizo nyimbo usikose siku ya Jumapili ya tarehe 31. Karibu sana sana.